Hivi karibuni umetokea uvumi kwamba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza kwamba amekimbia nchini kutokana na hali ya kisiasa inayoendelea, hasa kutokana na maoni ambayo anayatoa, maoni yake mbalimbali ambayo anayatoa kuhusiana na swala la kurudi mezani. Lakini yeye amejitokeza kwamba si kwamba amekimbia nchi, bali alikuwa kwenye ziara ya kikazi huko katika nchi mojawapo nje ya Tanzania. Lakini ikumbukwe kwamba yeye anasema yuko salama, na zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amehutubia umma wa Tanzania kwamba wanapaswa ikifika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 wajitokeze kwenda kupiga kura, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania ipo salama salimini. Hivyo hakuna tishio lolote la ajabu ama kikwazo chochote cha kwenda kupiga kura wananchi wa Tanzania wenye sifa za kupiga kura mwaka 2025. Lakini tutazame kidogo andiko la Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza ambalo anasema kwamba yupo salama. Anasema, bajameni, tulieni, niko salama. Nimeona maneno yanazunguka mitandaoni kuwa nimekuwa mkimbizi wa kisiasa, naomba mtulie, niko salama. Askofu Bagonza anasema kwamba kwa sasa huhitaji kutoka nje nchi ili kuwa mkimbizi wa kisiasa. Watu wanakimbia wakiwa wamelala, kila mtu anauchukia msimamo wake kisiasa, na wakati huo huo hata msimamo wa jirani yake haupendi. Anasema jambo la kwanza, yawezekana wapo wanaotamani nikimbie. Anasema sikimbii. Jambo la pili, anasema wapo wanaotamani nisikimbie ili waone damu yangu wakidhani si nyekundu kama yao, nakimbia. Namba tatu, anasema wapo wanaotamani nikae kimya ili wapate amani na kujivuna. Anasema sikai kimya. Jambo la nne, anasema kwamba wapo wanaotamani niseme ili wapate sababu, nitakaa kimya. Anasema mwana siasa mmoja amesema Mungu akimpa nafasi ili apate watu watano wanaostahili kufa nchini mwetu atamtaja Askofu Bagonza akiwa wa kwanza. Anasema mimi nikipata nafasi hiyo, fursa hiyo adimu ya kuulizwa na Mungu, nitamtaja yeye aishi mpaka afikiri Mungu amemsahau. Haya, nilienda mkutano Norway, sasa nimerudi. Karibuni tunywe chai, lakini msije kuchora ramani ya kuniteka. Wanaotiki wameruhusiwa kuandamana, wasiotiki ombi la maandamano linashughulikiwa. Watakaoandamana nyumbani hawahitaji ruhusa. Wanaoandamana ili kuzuia waandamanaji kutotiki wameshaanza maandamano kufikia 29 Oktoba, wanaweza kuwa wamechoka. Turudi mezani, nafasi ipo. I mean it's tusemezane. Yule mwizi msalabani aliokoka dakika za lala salama. Hili ni andiko la Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza akisema kwamba yupo salama na wala hajakimbia nchi. Hivyo Watanzania tupuuze maneno ambayo yanaonyesha kwamba ni kama eti baadhi ya watu wanakimbia nchi kwa sababu ya masuala ya kisiasa ama kutokana na maoni yao, jambo ambalo sio kweli. Lakini pia ikumbukwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameeleza wazi kwamba nchi iko salama na watu wajitokeze kwenda kupiga kura. Lakini mbali na hilo, ameeleza swala mambo gani ambayo ameyafanya kwa kipindi cha miaka 4 kuhusiana na masuala ya haki za watu. Na hapa tumsikilize na nakutakia wakati mwema.
Suala la utawala bora ni kuhakikisha unaongoza nchi na kuangalia masuala ya watu na kuwashirikisha watu wenyewe kwenye kuyapata masuala yanayoyakera, lakini na kutoa suluhu ya masuala yanayoyakera. Sasa katika kipindi hiki cha miaka 5 cha awamu ya 6 tuliunda timu kadhaa, tuliunda tume za kuangalia mambo mbalimbali. Tumeunda tume ya haki jinai kwenda kuangalia masuala ya haki jinai, haki za watu zinaamuliwa vipi, zinapatikana vipi, wanabinywa vipi, wanafanywa vipi. Wote mnajua kwamba tume ile ilimaliza kazi yake ikatuletea taarifa, na sasa sekta yetu ya haki, mahakama zetu Haki na sheria iko vizuri sana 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 sana. Haki za watu sasa hazipotei kama zilivyokuwa, hazichelewi kama zilivyokuwa. Sasa hivi polisi, mahakama, sijui mchunguzi yule DPP, DCI, wote wanasomana. Linaloandikwa leo polisi analisoma DPP, analisoma DCI, linasomwa mahakamani. Taarifa zote, statement zote wanazotoa watu zinasomwa na vyombo vyote. Kwa ule mchezo wa ndugu zetu kwenda kuweka maneno kwenye statement alosema mtu, sasa hivi hayupo. Ulilolisema ndilo linalosomwa kote. Na tunaendelea kujenga miundombinu ya haki, mahakama za wilaya, mahakama za mikoa, mahakama jumuishi, zote tunaendelea kujenga nchi nzima.